Karibuni wapendwa wangu, leo basi tunaangalia jinsi homa ya manjano kwa watoto wachanga mara tu baada ya kuzaliwa ni kitu gani? Hebu tuangalie. Homa ya manjano ni ugonjwa unaowashika watoto wachanga baada ya masaa machache tu baada ya kuzaliwa. Manjano kwa kawaida huonyesha rangi ya manjano kwa macho, paji la uso, nyayo za miguu, kifuani na tumboni. Ukimkagua mtoto vizuri, haswa kwenye mwanga wa jua, utaona wanjano kwa urahisi kabisa. Homa ya manjano inashika watoto na watu wazima pia, lakini kwa watoto ni hatari zaidi. Ndio maana leo tupo hapa kueleweshana, kufundishana, kuelekezana jinsi gani au dalili zipi za homa ya manjano kwa mtoto wako na namna gani ya kufanya. Mtoto ataonyesha dalili tofauti, anaweza akaonyesha zote kwa pamoja au baadhi yake tu. Utakuta anaonyesha tu macho tu. Lakini sasa dalili ni kama zifuatazo: macho ya mtoto na ngozi kubadilika rangi kuwa njano, homa kali, kutapika, kulala sana, mkojo kuwa brown. Ukiona hizo dalili ni hatari, mwaishe haraka hospitali. Kwa kuongezea tu utapo ndo utakuta papa na mama ana mtoto kwanza wa njano amelegea na anakuwa amechoka sana, hata ukimnyonyesha hataki, yani kimbia haraka hospitali. Hali ya mtoto kuwa wa njano kitaalamu inaitwa jaundice, ambayo husababishwa na kemikali inayoitwa bilirubin, huzalishwa kwa wingi kwenye damu ya mtoto. Bilirubin inapokuwa nyingi kumletea mtoto madhara. Takwimu inaonyesha watoto wa kiume ni rahisi kupata manjano kuliko watoto wa kike, na 80% ya watoto njiti hupata homa hii ya manjano wakiwa hasa na siku 5 mpaka 7 baada tu ya kuzaliwa. Sababu zinazomfanya mtoto apate manjano ni kama ifuatayo. Sababu ya kwanza, mtoto anapokuwa na blood group tofauti na mama atakuwa na hatari ya kupata manjano. Sababu ya pili, mtoto njiti, yani premature, ni rahisi sana kupata manjano. Sababu ya tatu, watoto waliozaliwa na matatizo ya kiafya au infection. Sababu ya nne, mama mwenye blood group AO wana hatari ya kusababisha mtoto wao kupata manjano. Lakini sababu ya tano, mama anayepata kisukari kipindi cha mimba, yani gestation diabetes, anaweza zaa mtoto mwenye manjano. Sababu ya sita, mama kuzalisha maziwa machache kunaweza msababisha mtoto kupata manjano. Sababu ya saba, mtoto mwenye matatizo ya ini na hupata manjano. Lakini sababu ya nane, mtoto kutonyonya vizuri. Anapozaliwa tu pap, mtoto anapaswa kunyonya mara kwa mara, na hivyo ukimwacha mtoto kama kalala umwache tu, ni hatari ya kupata hiyo homa ya manjano au manjano. Tiba sasa na ushauri. Tiba, mtoto huyu unaweza ukishaona dalili hizo, kama ni dalili ya kwanza basi au kama huduma ya kwanza, hakikisha mtoto unamnyonyesha zaidi kila mara, kila mara unamnyonyesha, hata kama hataki mkamulie, mpe kwa njia ya chupa, mnyonyeshe, mpe kwa kijiko, mnyonyeshe kwenye kikombe, kamua, mnyonyeshe kwenye kikombe. Ukiona hali hiyo inampatana na homa, utaona mtoto anakuwa wa moto, analegea, mpeleke mara moja hospitali, na kule watamwekea na kitu kinachoitwa phototherapy. Manake hii ni ule mwanga wa blue, mtoto anakaa ndani, kwa hiyo anatakiwa avae pampers tu. Kwa hiyo katika ngozi ule mwanga unaingia katika ngozi na kunyonya ile hali ya ile bilirubin na kusababisha, na hivyo ni nzuri. Kwa hiyo mtoto yule akiwekwa pale atakuwa kila siku au kila baada ya siku kadhaa, inategemea sana na standard ya clinic, Atakuwa atapimwa kila siku damu na kuangalia inashuka bilirubin au inaendelea kupanda. Lakini kitu cha muhimu sana kuifahamu, endapo mtoto ameshikwa sasa na manjano na wewe umeshindwa mtoto kumtambua kwa haraka, kwa hiyo mtoto anaweza kupata kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya haraka haraka inaitwa degedege, au kwa lugha ya kitaalamu basi inaitwa cramp. Hii ni hali ya mtoto kukakamaa. Kwa hiyo maanake ile manjano inaenda kuharibu nervous system katika central, yani central za nervous system zinaharibika katika ubongo na kusababisha mtoto kupata degedege. Maana yake utashangaa mtoto anakakamaa, mikono na miguu inakakamaa, na hiyo hali ndiyo hali stage ya mwisho kabisa. Ukichelewa zaidi, aidha mtoto anakuwa kilema, ni mtoto anakuwa kama kwa sababu ni nervous system tayari zimeshaharibika, mtoto anaweza akawa kilema cha ubongo au na mtoto anaweza akafariki. Ndio maana ni muhimu sana kwa watoto wachanga kuwatambua kama mtoto ana tatizo hili, mara moja kuwahi hospitali. Lakini wakati huo huo hakikisha yani anakunywa kila baada ya masaa 2, aidha amelala unamuamsha anakunywa kila baada, ananyonya. Kama hawezi kunyonya unampa kwa chochote kama tulivyosema hapo mwanzo, aidha kwa chupa au kwa kijiko, unahakikisha anakunywa mtoto amepata kimiminika. Kupata kile kimiminika kunasababisha kusafisha na kushusha ile hali ya bilirubini. Kama una swali lolote au kama haujaelewa, usisite kutuandikia hapo chini, na kuanzia sasa tutakuwa very active, tutapatikana masaa 24. Ufurahie huduma zetu. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, na kama wewe basi tayari upo humu, basi na kupongeza sana kwa kusikiliza na kuangalia chaneli yetu ya Sabina Online. Bye bye, asante sana.